Maji ya mito mengi. Anasemaje? Isome maji ya mito, isome vizuri. Upitapo katika maji kidogo, maji, neno maji mengi maana yake ni majaribu mengi. Alafu anasemaje? Bwana asifiwe. Maana yake Mungu hana mpango wa kuzuia wewe usipite, ataruhusu upite. Tunaenda vizuri. Lakini ahadi yake katikati ya hayo majaribu, hayo mapito, anakwambia nini? Nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo wewe kitakachokusaidia ni hili neno ambalo utalibeba na kuligeuza la kwako, kumwambia shetani, sikia, najua ninapopita, najua. So Mungu amesema nipitapo, kwa hiyo anajua kwamba nitapita. Hii haisumbui, lakini ninaiona ahadi yangu kwenye hili pito, yuko na mimi. Sasa nikusaidie, pito lolote ambalo unapita na mshua, ujue mbele lina ushindi. Sasa yule jamaa hajawahi shindwa. Yaani ni kana kwamba anakuambia hivi, ninaingia kwenye chumba cha mtihani, final examination, mtihani wa taifa wa mwisho, alafu mimi niko na wewe. Sasa wewe kwenye mtihani kwenye ukishindwa utafuta kupiga chapo. Sasa yuko zaidi ya chapo, yani anayekwambia hapa jibu ni hili, jibu ni sasa unatetereka ni au kwa sababu huoni. Jifunze kuliona neno la Mungu kama Mungu mwenyewe. Sijajua mwenzangu, unaposoma andiko au unapolisikia unaliona. Mwingine unaweza ukaona maandishi tu, lakini kwetu wengine neno ni mtaji. Kuna muda na mimi nilikuwa napita, si kwamba sipiti tena, ninakopita mimi ni pagumu.